Ndugu wananchi, Benki Kuu ya Tanzania inapenda kutoa taarifa ya kuwatahadharisha kuhusu uongezekaji wa uhalifu wa matumizi ya fedha bandia. Hivi karibuni tatizo la matumizi ya fedha bandia limeonekana kuanza kushamiri pamoja na hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa mpaka sasa na Benki Kuu kwa kushirikiana na jeshi letu la polisi na vyombo vingine vya dola. Na inaelekea tatizo hili linashamiri kwa sababu moja, wananchi inawezekana hawajui jinsi ya kutambua noti bandia ama hupokea malipo bila kuangalia uhalali wa fedha wanayopewa, kwa hawakagui pesa wanayolipwa wakati malipo yanafanyika, na pengine wananchi wanapopata fedha bandia huhofia kwenda kutoa taarifa kwa jeshi letu la polisi ama kulalamika ili mtu yeyote ambaye ametumika kuwapatia hizo pesa bandia aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Benki Kuu kwa kushirikiana na polisi wameweza kugundua kuwa matumizi makubwa ya pesa bandia hutokea sehemu kama minadani, hasa kunapokuwa na minada ya mifugo. Baadhi ya makeshia ambao sio waaminifu hutumika kubadilisha pesa za bandia na kupata pesa halali kwa kuzichanganya na pesa halali, hasa malipo yanapokuwa makubwa. Ni muhimu sana kwa wananchi wanaoenda kuuza mifugo yao minadani, wanapofanyiwa malipo, kukagua pesa inayolipwa ili kubaini kuwa pesa nyingine sio halali, kujihakikishia, kujithibitishia kuwa pesa walizopata ni halali. Unapochukua bunda la shilingi 100,000 unaweza ukakuta 20,000 ama 30,000 umewekewa fedha bandia. Sasa wengi wamekuwa hawatoi taarifa, labda kwa uoga ama kutojua. Vile vile wakulima wanapolipwa pesa kwa mazao yao, hiyo tumekuta vile vile tatizo hilo tumeliona, tumelibaini katika sehemu mbalimbali nchini. Baadhi ya watu hutumia nafasi hizo kupeleka pesa bandia ili zikatakatishwe kuwa pesa halali, lakini wakiwa wanawaumiza wakulima. Mkulima anapong'amua kuwa amepata pesa bandia, mara nyingi amekuwa haendi kutoa taarifa polisi. Tunawatahadharisha na tunawatafadhalisha kuwa kagua fedha yako, na mara moja kunapotokea hilo tatizo, nenda katoe taarifa polisi mapema, ukiwa na kumbukumbu ya wapi umezipata hizo pesa, ili polisi mara moja waweze kufuatilia na kufanya uchunguzi na kung'amua ni nani ameziingiza pesa hizo katika mzunguko halali wa pesa yetu ya Tanzania. Na sasa hivi tumeng'amua kuwa tatizo hilo limeendelea kujitokeza sehemu nyingi ambazo wananchi huitwa kuhudhuria katika mikutano na kukabidhiwa pesa, kwa mfano, ili kulipia gharama Za usafiri kwenda kwenye mikutano, ama gharama za chakula, ama gharama za malazi. Kumekuwa na tatizo baadhi kujikuta wamelipwa kwa kutumia pesa bandia. Kwa kawaida kama unastahili shilingi 500 ama 5,000, hawa wahalifu watakupa 4,000 ambazo ni pesa halali, halafu wanapachika pesa bandia katika haya malipo. Na tumebaini vile vile, na hii hasa kwa wafanyabiashara wa kiosk, baadhi ya waendesha bodaboda ambao ni wahalifu wanatumika sana kuingiza katika mzunguko fedha haramu. Wengine wanaenda kununua kwa mfano soda, halafu ukimpa soda atakupa shilingi 10,000 ama 5,000 ambayo ni bandia. Ukimpa change anaondoka haraka sana, kwa sababu lengo lake la kuhalalisha, la kuchukua fedha halali limeshakamilika. Kwa hiyo tunawaasa wale wanaofanya biashara kuwa wanapopewa malipo waangalie ili waweze kubaini ni nani anawapa hayo malipo, na iwe rahisi kuwa na kumbukumbu ya kuweza kujua mtu huyo anaweza akapatikana wapi ama kuweza kumkamata ikiwezekana. Vile vile wale wanaofanya biashara ya kuuza vocha za simu, airtime, nao wamekuwa vile vile ni watu ambao wanapelekewa fedha bandia.